KUISHI KWA TAHADHARI NA WENYEJI. Bwana Yesu asifiwe. Wenyeji, kuna miji mbalimbali mikubwa hapa nchini, lakini hata miji midogo ina sehemu ya wenyeji. Wenyeji ni watu ambao walitangulia kufika pale. Kienda kwetu kule Sumbawanga, mimi nikozaliwa kule, kuna sehemu inaitwa Sumbawanga wenyeji. Ukiwakuta watu wanaoishi maeneo yale wana tabia zao tofauti tofauti, kila mtu ana tabia yake. Wengine ni walevi, lakini kimbumu, gongo, bange zinapatikana maeneo kama haya. Lakini kila miji ina wenyeji. Na hapa Mpanda ukienda Mpanda hoteli kule Kawajense ya wenyeji unakuta wenyeji, ukienda Tambukareli unakuta wenyeji. Kwa kila miji ambayo inakaa duniani kuna sehemu kunakuwa kumetengwa kwa ajili ya wenyeji. Wale wenyeji sio wanajitenga, wenyeji ndio waanzilishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijajua kwa nini waga kunakuwa na mambo ya sintofahamu katika ile miji. Kwa hata kama mtu anayeishi maeneo yale inatakiwa awe na nguvu ili kwenda kuendelea kuwashinda wale wenyeji tabia zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusome Biblia. Unaweza ukasoma Kumbukumbu ya Torati hapo 18, nisomee mstari wa 9 hadi wa 14. Somaji, naomba nisomee hapo. Kumbukumbu ya Torati 9, 18, 9 hadi 14.
Kuanzia mstari
Wa 9.
Wa 9.
Ndiyo.
Neno ya Mungu inasema, utakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Bwana
Ndiyo. Utakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Bwana
Mungu wako, usijifunze kutenda kwa mfano wa machukizo ya mataifa yale.
Usijifunze kutenda kwa mfano wa machukizo ya mataifa yale.
Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanaye au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu arogaye kwa kupiga mafundo, wala mtu apandaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu.
Ehe. Atazamaye bao, Ehe. Wala mwenye kubashiri, ehe. Ndiyo. Wala mchawi, ehe. Ndiyo. Apandishaye pepo, wala mtu apandishaye pepo, ehe.
Kwa maana nirudie, wala mtu arogaye kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu.
Rudia. Ehe. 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 Wala mtu aombaye wafu.
Kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana.
Amen.
Kisha ni kwa sababu ya hayo Bwana Mungu wako anawafukuza mbele yako.
Ndiyo. Ehe.
Uwe kamilifu kwa Bwana Mungu wako.
Ndiyo.
Maana mataifa hayo utakayowamiliki huwasikiliza wanaoshika nyakati mbaya na kutazama bao. Bali wewe Bwana Mungu wako hakukupa ruhusa kutenda hayo.
Bali wewe Bwana Mungu wako hakukupa ruhusa kutenda hayo.
Bwana Mungu wako atakuondoshea nabii miongoni mwa ndugu zako kama nilivyo mimi. Msikilizeni yeye.
Amen. Ishia tu hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hawa ni wana wa Israeli. Kipindi wanatoka katika ile nchi ya Misri wanaingia katika zile nchi za wageni, Bwana akawa anawapa maagizo kwamba lazima waishi katika sheria ya Bwana, lazima wasifuate wenyeji. Maana Biblia inasema walikuta wenyeji kule wanapitisha watoto kwenye moto, wengine walikuwa wanatazama bao, wengine walikuwa ni wachawi, wengine walikuwa ni wabashiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa walikuwa wanatenda matendo ambayo ni chukizo kwa Bwana. Lakini hawa wana wa Israeli, Mungu anamwagiza Musa kama walivyokuwa wanamwangalia Musa, kama walivyokuwa wanamwangalia Musa kama kiongozi wao mkuu. Lakini nasi siku ya leo Bwana anatuagiza kupitia mtumishi wake Kristo kwamba Kristo ndio kioo chetu. Kama wale walivyomwangalia Musa, sisi ndio tunamwangalia Kristo kwamba lazima tuyatende yale ambayo ametuagiza kutufanye na wala tusiyafanye yale ambayo Mungu alikataa. Haleluya.
Ajabu wenye jini. Kuchomana visu ni kawaida wenye jini, wachawi kule ni kawaida, lakini kule unakuta waganga wa kienyeji ndio wengi. Ukipita nyumba tatu nne unakuta kuna kitambaa chekundu wenye jini. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe ukishaokoka lazima ukatae kutenda katika yale mambo ambayo Mungu alikataa, maana Bwana anasema kwamba hayo watu wanaofanya mambo kama hayo ni chukizo kwake, wala usiambatane na hawa watu, kwa sababu hawa watu ni watu ambao ni wabaya, bali wewe ni msafiri, bali wewe ni mtu ambaye unapita duniani, bali wewe ni mtu ambaye unatembea kwa tahadhari, kwa sababu Bwana Mungu wako amekuagiza utende matendo yaliyo mema mbele za Bwana. Haleluya! Makofi na vigelegele kama unanielewa. Usiishi kama wenyeji. Sisi tulipo hapa tuna safari, tunapita, tunaelekea mbinguni. Kwa hiyo usijifanye kama umefika. Unapoona kwamba wenyeji wanalewa, wewe achana na hiyo habari. Unapoona wenyeji wanaenda kwa mganga, na wewe mpendo anza kwenda kwa mganga. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana hakukuruhusu wala kushika dawa za kienyeji. Kisha okoka, umeokoka, utaishi kwa imani tu. Haleluya. Iwe kuna wachawi katikati yako, iwe kuna watu wabaya, iwe kuna watu ambao wanavaa hovyo, iwe kuna umekaa kwenye mtaa gani, lakini wewe utasimamia imani yako ambayo Yesu Kristo alikufa kwa ajili yako na wewe ukaokolewa. Lazima uisimamie ile imani, kwa maana Bwana hakukuruhusu kutenda mengine yaliyo kinyume. Lazima uisimamie imani ya Yesu aliye hai. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Lazima usimamie imani ya Kristo. Wewe lazima uishi tofauti na wapagani. Sio mpagani anaenda kwa mganga na mpendo unakuta naye anaenda huko. Unakuwa umepungukiwa imani. Si tumezaliwa kule Sumbawanga kule kwa wachawi, lakini saizi tunapata mialiko tunaenda kuhubiri injili huko. Tunawaambia waachane na hizi habari za zamani, wamwamini Yesu aliye hai. Na tunahubiri katikati ya watu wanaoitwa mikungu, lakini Yesu anakuwa yuko pamoja na sisi, wala hawawezi kutufanya lolote, kwa sababu Yesu ni mkuu kuliko wao. Kwa hiyo wewe kama msafiri inapaswa uinue imani, imani yako inuke juu, lakini usiambatane katika zile tabia ambazo wana wa Israeli walikatazwa na wewe umekatazwa kupitia Bwana wetu Yesu Kristo. Lazima uishi kwa imani tu, maana Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, ataishi kwa imani, ataishi kwa imani, hana wasiwasi. Haleluya! Lazima uishi kwa imani, usiwe na mashaka na Yesu huyu. Yesu ni uhakika. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, ukiishi katika wenyeji, kule kwenye jini kuna mambo mengi. Kuna vijana wamefungwa fikra, hata kutafuta hawezi kutafuta pesa. Yeye anakuwa anaamini wanaofanikiwa wote wametoa namba. Haleluya. Na kwetu kule alikuwepo ya Sumbawanga. Hata kuna siku moja nikaenda pale sehemu za nyumbani, wale vijana kwa sababu fikra imefungwa. Usipokubali Mungu akuongoze, usipokubali kuwa na Roho Mtakatifu, usipokubali kuishi katika mapenzi ya Mungu, kuna fikra inafungwa. Kwa hata watu unaoona labda wamefanikiwa, unakuwa unafikiria labda kuna sehemu wamepita, labda wamejiunga Freemason. Na ndio wepesi wa kusema huyu labda atakuwa Freemason. Hao ni wenyeji. Ukiona mtu anasema maneno haya, ujue wewe ni mwenyeji, hana safari ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Maana wenyeji ndio wana vikao vya umbea, wenyeji ndio wamekalia ovyo ovyo, wenzenu wanawekeza, wanaweka mashamba huko, wanalima, wanawekeza biashara. Yeye fikra imefungwa kwamba haiwezekani kufanikiwa mpaka labda uende kwa mganga. Huko ni kufungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Kristo yuko tayari kukufungua kwamba yeye ndiyo kila kitu, yeye ndiyo Bwana wa vyote. Ukimpata huyu Kristo na ukashika sheria zake, atakupa maarifa, utatembea na roho yake, wala hutaogopa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Atakufungua, wala usikalie mambo ya ovyo. Ukiona wenyeji wanabeti, achana na hiyo biashara. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua wengi sasa hivi mtu akiona matangazo eti mtu amekula naye anakimbilia kubeti. Wana wa Israeli walikataza kwamba msibashiri machukizo kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa hivi kuna watu wako wapendwa na wenyewe wanabeti kwa sababu ni nyakati mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaona kabisa kwamba hapa mimi ninasafiri, mimi lazima nitofautiane na hawa, mimi lazima nisiishi tena katika maisha haya. Hebu nisomee Petro wa pili, Petro wa pili sura ya 2 mstari wa 4 hapo nisomee. Waraka wa pili wa Petro
Pili ya nne, sura ya pili mstari Mstari wa 4.
sura ya 2 wa 4. Ndiyo.
Sura ya pili mstari wa 4, maneno ya Mungu yanasema, kwa maana ikiwa Mungu hakuwaachilia malaika waliokosa, bali aliwatupa shimoni.
No. Wa kwanza.
Petro wa kwanza 2:4.
Anzia mstari wa pili.
Mstari wa pili. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu, ikiwa mmeonja kwamba Bwana ni mwenye fadhili. Mwendee yeye jiwe lililo hai, lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule lenye heshima.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa. Maziwa ya akili yasiyogoshiwa ni neno la Mungu. Unapokuwa unalitamani neno la Mungu, unapokuwa unatamani habari za Yesu, unapokuwa unatamani kuifahamu huyu Yesu aliye hai, kuna akili na Roho Mtakatifu anakuja juu yako kwa ajili ya kukupa nguvu ya kuendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ajili ya kukupa nguvu ya kushinda haya mambo ya wenyeji. Haleluya. Kwa ajili ya kukupa nguvu ya kuendelea na kujua kwamba wewe hapa unasafiri, hapa hujafika, hapa tunapita tu. Maana wenyeji sio wenyeji hapa, wenyeji wetu ni mbinguni. Ipo siku tutafurahi kwa Baba, kwa maana hapa duniani ingawa tunaonekana hatuna maana, lakini tuna heshima mbele za Bwana. Ingawa tunaonekana hatuambatani nao kwenye vikao vyao, kwenye mikutano yao, lakini Yesu anatufahamu kwamba sisi ni watawala katika hii dunia. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Basi nisomee hapo, nisomee Isaya 35 mstari wa 8 hadi wa 10. Wa 8 hadi wa 10.
Mstari wa 8 mpaka wa 10, maneno ya Mungu yanasema, na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu.
Ndio. Ndio.
Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio.
Ndio. Ndio.
Wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo.
Ndio.
Hapo hapatakuwa na simba, wala mnyama mkali hatapanda juu yake.
Ndio.
Hawataonekana hapo, bali waliokombolewa watakwenda kwa njia hiyo.
Ndio.
Na hao waliokombolewa na Bwana watarudi, watafika Sayuni wakiimba, na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao. Nao watapata kicheko na furaha, huzuni na kuugua zitakimbia.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika njia hii tulionao dunia, kama nilivyokuambia, dunia huku kuna wenyeji. Wewe uliyeokoka usiishi kama wenyeji, wala usiifate tamaa ya dunia. Dunia inatamani, unatamani na vitu vingi vya kutamani, vingine vinaonekana vinafurahisha, vingine vinaonekana vina maana, vinapendeza kwa macho, lakini vinapita tu, ni vya muda. Lazima uishi kama mgeni, uishi kama mtu unayesafiri, usiishi kama wenyeji. Maana muda huo unapoona Unapoona wenyeji wanachukua madawa wanaweka kwenye biashara zao, hebu wewe liitie jina la Bwana Yesu, maana hili jina linaweza, maana hili jina ukiliitia hakuna kinachoshindikana, yote yanawezekana katika Yesu Kristo aliye hai. Hebu mpe makofi Yesu na vigelegele. Haleluya! Yote yanawezekana, lakini wale wenyeji wengi ambao wamefungwa fikra, mtu nakuta amefungwa fikra, anasema huwezi kufanikiwa mpaka sijui ufanye hivi, huwezi kufanikiwa sijui mpaka ufanye hivi. Hapana, Yesu anatosha. Tupo tunafanya biashara na injili inapigwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunafanya biashara na injili inapigwa, tunalima mashamba na injili inapigwa, na hakuna chochote. Haleluya! Bali tunaishi kwa imani tu. Hebu naye mtu wa Mungu uliokoka, inua imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo moja, watu imani ziko chini. Unakuta mtu labda anaugua tu mara mbili tayari anachoka, hataki kwenda hata kanisani. Anasema mimi nimeshaomba nimeshindikana. Wewe imani yako imekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta mtu anapata shida tu kidogo anachoka. Hebu inua imani. Hata kama ukipita kwenye shida, lakini yupo Yesu aliye hai. Wapo baba zetu walipita kwenye shida, lakini baadaye waliinuliwa. Lakini wapo wengine walipita kwenye shida, baadaye mwisho waliinuliwa. Haleluya! Sio kwamba shida yako ndio mwisho. Haleluya! Shida yako ni ya muda tu. Usiishi kama wenyeji. Wenyeji wanakata tamaa. Ukikuta wenyejini huko kuna matukio mengi, wanajinyonga kwa sababu wale watu hawana tumaini, wamekata tamaa. Lakini asubuhi ya leo nikwambie, hebu msikilize Kristo jinsi anavyopenda, alivyoupenda ulimwengu na akakupenda wewe, kwamba uishi katika mapenzi ya Kristo Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Uishi kama msafiri, maana akasema kwamba Isaya anatuambia kwamba ile njia watapita watu wasafiri watapita, wasio safi hawatapita. Kwa hakikisha katika maisha yako uwe safi. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe safi katika maisha yako, unavyotembea, unavyoishi, uwe safi, usifanane na wenyeji. Ukifanana na wenyeji, ndugu yangu, mbinguni sahau. Haleluya. Ukifanana na wenyeji tu umeisha, mbinguni sahau, na baraka za Mungu sahau. Maana wenyeji wana tabia mbaya, tabia zile watu wana wa Israeli walipovuka, wengine walijifunza zile tabia za wenyeji, lakini unaona matokeo yake ni mabaya. Wengine waliangamia mle jangwani, wakagongwa na nyoka, lakini wengine wakina Kora wakafunikwa na ardhi, wakafuata tabia za wenyeji za kutokuwa watii, wabishi. Hata kama akisikia matangazo naye anabishana na mtangazaji. Tabia za wenyeji. Haleluya. Akisikia mchango roho inauma mpaka inanyonga. Tabia za wenyeji. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona unasikia mchango anatangaza alafu kiroho kinauma, kemea hiyo ni pepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona mtu anakuletea kikao kwamba kanisani sijui mchango umezidi, mwambie huyo ni mwenyeji. Wewe ni mwenyeji bwana, hebu niache mimi niende na safari yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenyekiti, na mimi utapita Jumanne pale uchukue 50,000 ya ujenzi. Pale kwenye ofisi ya vijana wangu tunapajua. Utachukua 50,000 ya ujenzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona mtu yuko kanisani, yeye kazi yake ni umbea, ni mwenyeji, achana naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima sisi kama watoto wa Mungu tuliozaliwa katika Kristo, lazima tukatae hizo tabia mbaya, lazima tubomoe hizo kazi za shetani, lazima tusimame na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu naomba nisomee Kutoka 34 mstari wa 12 na 13, mistari miwili tu. Ndio.
Mstari
Wa 12.
Mstari wa 12 na wa 13. Ndani ya Biblia inasema, ujihadhari nafsi yako,
Ujihadhari nafsi yako,
usije ukafanya agano na wenyeji,
usifanye agano na wenyeji,
Kwa nchi ile unayoiendea, lisiwe mtego katikati yako, bali utabomoa madhabahu zao
Ndiyo, lisiwe mtego katika maisha yako, bali utabomoa madhabahu zao
na kuvunjavunja nguzo zao
na kuvunjavunja nguzo zao
na kuyakatakata maashera yao.
na kukatakata maashera yao. Endelea.
Mstari wa 14, maana
Ishia tu hapo, ishia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona Mungu anavyokuagiza wewe, hutakiwi kufanya maagano na wale wenyeji. Ukikuta wanakunywa kimpumu wakemee. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukikuta wanajadiliwa kwamba niende kwa mganga, mlete kanisani. Sio nawe unaungana naye kwenda kushika dawa za kienyeji, unalaniwa. Haleluya. Ukiona mwenyeji anajadili kwamba mimi sasa leo naenda mtawa sijui wa nini, mkemee. Ndio kuvunja madhabahu zao, kuharibu kazi zao na kuhubiri injili kila sehemu, iwe kazini kwako, iwe ofisini kwako, iwe wapi. Ukishuhudiwa ndani kwamba hubiri injili, umhubirie huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mshuhudie mtu, mwambie habari za Yesu. Haleluya. Mwambie habari za Yesu, mtangaze huyu Yesu wetu aliye hai. Isiwe kwamba mpendwa ndio inakuwa chanzo cha vurugu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta watu wanapiga wawezi, wanapiga mwizi na unajiunga, unaanza kupiga, unataka kuua mwizi. Haleluya. Wewe unakuwa mwenyeji, sio mpendwa. Haleluya. Yaani katikati watu wanaleta vurugu na wewe unakuwa mmoja wao kuleta ile vurugu. Wanapiga mwizi na wewe unaingia kupiga mwizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uishi katika maisha ambayo haya maisha ni tofauti na watu wa duniani. Uishi kama msafiri, kama mtu unayetembea, kama mtu uliyepo kwa muda tu. Wala usiyafate ya dunia. Ya dunia ni mengi sana. Utashindana, utachoka. Wala hakuna wauliza walio ambao wanasema tunapata starehe, wamefaidika nini? Hizo raha wanazosema tumepata, wamefaidika nini? Na mwisho wa siku tunarudi kuzikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwisho wa siku ni kifo. Miili yao walioipamba mpaka ikashindikana, mwisho wa siku sinarudi mavumbini. Roho inarudia Mungu kwenda kujibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima wewe uenende kwa kuukomboa wakati huu. Wakati tulionao ni nyakati mbaya za siku za mwisho, nyakati mbaya ambao kanisa tusipokaa makini tunakuta tunafanana na wenyeji. Wakati Mungu hakuturuhusu, alituambia tuyabomoe hayo maashera, alituambia tubomoe kama ni vikundi vya umbea tubomoe, alituambia tubomoe kama ni masengenya tuyabomoe, alituambia tubomoe kama ni roho chafu tuzibomoe. Haleluya. Bwana hakuturuhusu kutenda mengine. Hata kama ulikuwa na tabia za namna hiyo kabla ya kuokoka, wewe ukishaokoka unabadilika. Nisomee Wakorinto wa kwanza 6:6 kuanzia mstari wa 11. 6 kuanzia mstari wa 11.
Mstari wa 11.
Ndiyo.
Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii,
Sijui uanzie 9 ili paeleweke.
au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu?
Ndiyo. Ndiyo.
Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii,
Anasema mtumishi wa Mungu Paulo, anasema na baadhi yenu mlikuwa na tabia za namna hii.
lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki
Lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana yetu Yesu Kristo.
katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Hebu makofi na vigelegele kwa Yesu. Ingawa ulikuwa tofauti mara kwanza, ulikuwa na tabia hii, ulikuwa na maneno haya, ukishaokoka unaoshwa, unahesabiwa haki, unatakaswa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Hesabiwa haki katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Kwa hiyo wewe mpendwa uliokoka, lazima usimame katika wokovu. Simamia wokovu ulio nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Inua imani, hakikisha unapotembea unakuwa na roho wa Bwana, yaani Yesu akae ndani yako. Mtu mmoja anayenielewa punge mkono namna hii. Wale wazee wetu wa zamani, Musa alikaa ndani ya mioyo yao. Mungu alimwagiza Musa, Musa akawaagiza. Yaani walikuwa wanatembea wanamwangalia Musa kwamba Musa amesema nini. Lakini na sasa Yesu itakuwa akae ndani ya mioyo yetu. Unapotembea Yesu akae ndani yako. Unapopita Yesu akae ndani yako kwa imani kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akae ndani yako. Hutawaza mambo ya ovyo ovyo, hutakuwa mchonganishi, hutakuwa mbea. Haleluya, haleluya. Utaishi kama msafiri, mtu anayeenda mbinguni, mtu aliyesiye na mawaa, mtu mpole, mtu mwaminifu, mtu mnyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anayehudhuria ibada, anayeomba. Mwingine akitangaza maombi ya kufunga na kuomba, basi umuoni tena, unakuwa umemkosana naye. Wakitangaza mchango umuoni tena, unakuwa umekosana naye, roho inaumia, kwa sababu zamani, maisha yake ya zamani aliishi, alikuwa anapeleka pesa baba, na ndio ilikuwa hivyo jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi napenda kushuhudia maisha yangu ya zamani kipindi sijaokoka. Kule Sumbawanga tuliishi sehemu mbaya sana. Haleluya. Kulikuwa mambo ya kiuchawi. Watoto yani mnaanza kujifunza uchawi. Mnachezeana. Mnaweza kaja mwenzenu mkampa kiti hapa akakaa aking'ang'ania. Akiinuka anainuka nacho. Alafu mnakuta mnacheka, mnamcheka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tuliona fahari hayo. Lakini baada ya kumjua Kristo tukaona yote ni upuuzi. Bwana Yesu asifiwe. Tukaona kumbe ipo nguvu zaidi ya hii. Kumbe ipo Yesu aliye hai. Kumbe yupo Yesu anayeweza kumbadilisha mtu. Kumbe yupo Yesu ambaye anaweza kumsaidia mtu maisha yake yakabadilika. Hebu mpe makofi na vigelegele kwa Yesu leo. Haleluya. Kwa baadaye tuliona ni upuuzi. Mtu unakuta unapata hela, unaenda baa, hela zote zimeisha. Hatukuona maumivu, lakini tuko kwa Mungu sasa. Tunamtumikia Mungu. Lazima tumtolee Mungu hadi shetani ashangae. Lazima tufanye yale ya Mungu hadi shetani ashangae. Wakati huo wengine wale wenyeji wanaenda kwenye vilinga huko wanatengeneza hela, sisi tunakuja hemani kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati huo wale wenyeji wanafanya mambo yasiyofaa, sisi tunakataa, tukiukomboa wakati. Kwa usipende sana dunia, ndugu yangu. Dunia iliyopo ni mwishoni sasa hivi. Wewe uone una mambo yanayoendelea ni magumu. Kristo anakaribia kurudi. Kama askofu alivyosema nitishane, ila nyakati zinazoelekea ndio hizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona hii AI imekuja, watu wanatengenezwa watu kama watu. Unaweza ukaenda Ulaya ukamkuta mtu kama Kapoma hivi hivi. AI imepita kiwango cha ubunifu. Maarifa yanapoongezeka, Kristo anakaribia. Maana anasema yamkini akichelewa hata kuta wapendwa, hata wapendwa atakuta wote wameondoka kanisani. Kwa sababu tunaelekea kwenye nyakati mbaya. Lazima uone jinsi unavyoenenda, lazima uangalie jinsi unavyoishi, lazima uangalie maisha yangu haya yanamlingana Mungu. Je, mimi nina uhakika natembea na Mungu ninapoenda, ninaposimama nasimama na Mungu, ninapovaa navaa kwa utukufu wa Mungu. Haleluya! Haina maana ya kujihangaisha sana. Jua wewe kama ulivyo, yani kama ulivyo. Ndio maana mambo ni mengi machafu yameenea. Watu wanafanya saja na wengine wanasema huko kwenye makanisa ya Kipentekoste wanafanya saja. Mungu akasema tufanye mtu kwa mfano wetu, Wewe umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Uwe mfupi, uwe mnene, uwe mwembamba, uwe mrefu, wewe ni kwa utukufu wa Mungu aliye hai. Jinsi ulivyo hivyo na ufupi wako, lakini Mungu amekutukuza. Haleluya! Jinsi ulivyo na nywele zako, lakini Mungu amekutukuza. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hakuna kuhangaika sana na hii dunia. Hii dunia inaelekea mwisho. Usijifunze kutenda kama wenyeji. Hao wenyeji ndio waache ukafanye surgery huko. Matokeo yake ni makubwa, ni mazito. Watu wanapata kansa sababu alienda kuyatafuta mengine. Dunia ndipo ilipofikia. Kwa hiyo ukomboe wakati jinsi ulivyo, kama jinsi Mungu alivyosema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Hebu kaa hivyo hivyo, hakuna shida. Huu mwili hata kama ukiugharamikia, ukiuhangaikia, siku moja tutatupia kwa udongo. Haleluya. Mwambie mwenzio, unaijua hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Mwambie unaijua hiyo ndugu yangu? Siku moja tutaweka chini, tutaweka na udongo, na wataalamu wa kuzika watasimama. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake libarikiwe. Lakini ndugu yangu, kama ukutenda yaliyo mema hapa duniani, hakuna jinsi tena, ukurasa wako utakuwa umefungwa. Ndiyo maana asubuhi ya leo ninakwambia kwamba lazima utembee na Bwana, lazima hakikisha maisha yako yanamlingana Kristo, kama vile mtumishi wa Mungu Paulo alivyotuonya kwamba tusienende katika maisha ya zamani, tutembee katika maisha mapya, tusimame katika maisha mapya. Hakuna haja ya kufaidika duniani afu kaishia kwenye ziwa la moto, hakuna haja. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nisomee andiko, nisomee Kutoka 33:14, 15.
Kutoka 33 14 hadi 15.
14.
Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha.
Uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha.
Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa.
Naye akamwambia, ndiyo, Hakikisha unatembea na Mungu, mtumishi wa Mungu. Hakikisha uso wako uende na Bwana. Hawa watu walikataa, ndugu zetu, wakasema usipoenda nasi Bwana usitutoe hapa, tubaki hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikataa kwa sababu walijua tunakoenda kuna wenyeji, tutaenda kujifunza tabia zao. Tunakoenda kuna madhaifu mengi, tunakoenda kuna shida. Hebu hakikisha unapotembea, kwa sababu tunatembea katikati ya wenyeji, tunatembea katikati ya mabaya. Hakikisha Roho Mtakatifu yuko mbele zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakikisha katika safari yako yuko Roho Mtakatifu mbele yako. Hakikisha unatembea na Bwana. Haina haja wewe umeokoka unakuwa ueleweki. Wakikulinganisha na wakimweka mtu aliyeokoka hapa na mtu wa dunia na mwenyeji hapa, mnalingana. Tabia zenu mnalingana, maisha yako, matendo yako mnalingana. Umbea ndio basi, unawateta hadi wazee wa kanisa. Wakitangaza unaanza kujadili hivyo, ulimuelewa mzee wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vikao vya kishetani baada ya ibada kuisha, waga vinakuwa huko nje. Ukikutana na vikao hivyo, hao ni wenyeji, achana nao. Tena waambie kabisa nyinyi ni wenyeji. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ibada inaweza kaisha hapa. Mimi mwenyewe nimekaa mzee wa kanisa miaka karibuni inaelekea 17. Mnatangaza. Inafika pale unaanza kujadiliana. Ulimuelewa hivi, ulimuelewa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na wewe unajiunga kwenye vikao hicho. Hebu hakikisha uso wako unaenda pamoja na Mungu. Ukiwa na Roho Mtakatifu utatembea na Mungu. Ukiwa na Roho Mtakatifu Mungu atakuwa pamoja na wewe. Lakini imani yako iinue kwa Yesu.
Imani yako iinuke mpendwa. Angalia hapa ndio pana uponyaji. Hii madhabahu ndio inakusaidia, maana saa nyingine kwa hali ulionayo usingekuwa na Yesu tungekuwa tumeshaimba parapanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Waga nashangaa watu, kuna watu wengine wanasema, yaani mimi naumwaga nilishashindwa kupona. Kila siku naombewa. Wengine wenye ugonjwa kama tulishazika zamani, tukaanua na matano. Lakini wewe Mungu amekupa neema kwa sababu uko hapa. Haleluya. Mungu anajua thamani yako wewe. Wala Mungu hawezi kukuacha. Unalalamika maisha ulionayo hayo, wengine kwa maisha ulionayo haya, kama usingekuwa kanisani ungekuwa gerezani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu yangu, Kristo ni mwema sana. Afu Kristo anapenda kuwabembeleza watu. Lakini mtu anapokuwa mkaidi kupita viwango, Kristo hata anamwacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mshike mwenzio mkono, mwambie moyo wako usiwe mkaidi, wala usifanane na wenyeji. Yesu anarudi, jipange. Tumalizie maandiko mawili hapa tukaombeane, kisha ratiba zingine ziendelee. Nisomee Yeremia 6:16. Yeremia
6:16.
Ndiyo.
Maneno ya Mungu yanasema, Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu,
Simameni katika njia kuu, mkaone,
mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani,
mkaulize habari za mapito ya zamani.
i wapi njia iliyo njema,
Hii wapi njia iliyo njema?
mkaende katika njia hiyo,
Mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha nafsi zenu.
nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu.
Haleluya.
Lakini walisema, hatutaki kwenda katika njia hiyo.
Ehe, hatutaki kwenda, ishia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mtumishi wa Mungu alihubiri hata akagaragara kwenye majivu, akasema, jamani, hebu ulizeni wakina Paulo waliishije, wakina Petro waliishije, mkaulize ile njia ya zamani ya babu zetu. Wakasema hatutaki. Kizazi cha sasa. Haleluya. Jamani, basi ulizeni mkafanya na biashara za kawaida, hatutaki. Wamezama kwenye mipira, wamezama kwenye kubeti. Alafu kila siku unakuta mtu analalamika, yaani mimi sipati hela, sijui hao wanaofanikiwa, sijui Freemason. We, hivi utamlinganisha Mungu na Freemason? Eh? Mungu ni Mungu tu. Haleluya. Huwezi kumlinganisha Mungu na shetani. Mungu anaweza kubariki na kuinua kwa viwango vikubwa, ila imani yako iinue, fanya kazi halali. Bwana Yesu asifiwe sana. Muombe Roho Mtakatifu aubuni jambo la kufanya ambalo litakufanikisha maisha yako. Haleluya. Wala usiwe na mambo mengine, no. Ukiwa na mambo mengine unakuwa mwenyeji, umefungwa ufahamu. Ndio maana wenyeji wale wakifungwaga ufahamu anabaki ni kulewa tu, tayari ufahamu umefungwa. Haleluya. Anabaki ni kulewa, ufahamu umefungwa, kwa sababu tayari hata fikra ya kutafuta imeisha. Hebu kuanzia leo inua imani yako. Uliza babu zetu waliendeje? Wakina Ibrahimu waliishije? Walikuwa matajiri. Wakina Suleiman walikuwa matajiri, walikuwa wafanyabiashara, walinunua meli zikawa zinatembea, zinaleta biashara, zinaenda Tarshishi, zinaenda sehemu mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wewe saa nyingine umekata tamaa. Lakini asubuhi ya leo nakwambia Yesu yupo. Achana kuambatana na wenyeji. Tukamalizia andiko hili moja. Nisomee Mwanzo 47:7 hadi 9. Tuone huyu mzee wetu alisemaje. Maneno ya hekima ya wazee waga nayapenda sana. Mwanzo 47:7 hadi 9.
Maneno ya Mungu yanasema, Yusufu akamleta Yakobo babaye ndani.
Ndiyo. Rudia.
Yusufu akamleta Yakobo babaye ndani, akamweka mbele ya Farao. Yakobo akambariki Farao.
Ndiyo.
Farao akamuuliza Yakobo, je, siku za miaka ya maisha yako ni ngapi?
Ehe.
Yakobo akamjibu Farao, siku za miaka ya kusafiri kwangu ni 130.
Ndiyo. Ndiyo.
Siku za miaka ya maisha yangu zimekuwa chache, tena za taabu, wala hazikufikiria siku za miaka ya maisha ya baba zangu katika siku za kusafiri kwao.
Ndiyo. Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yakobo nani Yusufu akampeleka Yakobo baba yetu Yakobo mbele ya Farao kwamba yule mtumishi wa Mungu akambariki Farao, lakini Farao akamuuliza kwamba siku zako za maisha ni ngapi? Umeishije? Yeye akasema siku za kusafiri kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku za kusafiri kwangu ndiye akazitaja hiyo miaka. Amekuwa yeye ni mtu wa kusafiri, amekuwa yeye ni msafiri, anaishi kwa tahadhari. Anapoona kwamba pana umbea anajiepusha, anapoona kwamba pana mambo mabaya, pananuka dhambi anajiepusha, anapoona kwamba hapa hapafai anajiepusha, anajiondoa. Roho Mtakatifu alimruhusu akae ndani ya moyo wake, wala hakuna damu ya mtu iliyomwagika labda kwa kuonewa kupitia mtumishi wa Mungu Yakobo. Alikataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikataa wala kukaa kikao cha kumwangamiza mtu asiyekuwa na hatia, wala kikao cha kumuibia mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alijiepusha na kila ubaya. Haleluya. Alijiepusha. Kwa hiyo na wewe mtu wa Mungu, ishi kama baba zetu, maana anasema nendeni mkaulize njia waliopita baba zenu, walipitaje, walishindaje. Lazima na wewe upite humo ili uweze kushinda. Usidumbukie kwa wenyeji, maana ukiwa kama mwenyeji ni tatizo. Haleluya. Ukiishi maisha ya wenyeji, ndugu yangu, mbinguni sahau, lakini bado utapata laana hapa duniani, wala hutafanikiwa kwa sababu maisha yako ni kama ya wenyeji, wala hutapata jambo lolote la raha nafsini mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Uliza baba zetu waliendeje, soma Biblia, uliza kwamba baba zetu waliendeje, baba zetu walitembeaje, baba zetu walienda katika mwendo gani, baba zetu walitembea katika maisha gani. Lakini asubuhi ya leo ipo nafasi waweza kugairi hayo maisha unaoishi, waweza kusema sasa mimi mwisho. Kama ulishika tudato wa kienyeji, tupa, inua imani. Hebu Yesu yupo, yupo kwa ajili yako. Hata kama umekata tamaa, upo hapo umekata tamaa, Yesu bado anakupenda. Ndio maana uko hai hata leo, ndio maana hata leo unaishi. Yesu anakupenda. Hebu mpe Yesu makofi na vigelegele. Haleluya! Yesu hajakukatia tamaa. Wewe ndio umejidharau na kujikatia tamaa na kuona wewe utakuwa maskini hivyo hivyo, na kuona wewe utakuwa hivyo hivyo, utaishi maisha hayo. Saa nyingine umeambatana na wenyeji na Roho Mtakatifu amekuonya, saa nyingine umekataa, lakini asubuhi ya leo unaweza ukarudi. Yeye Bwana anataka watu warudi kwake, warudi katika ile njia ya zamani, waulize kwamba baba zetu walipita wapi na Bwana wetu Yesu alipita wapi. Maana hata Yesu alipokuwa duniani alikuta wenyeji wakina Farao wakataka kumuua, amezaliwa tu, wakataka kumfyeka kichwa, wakafyeka watoto wengine, Yesu akapona. Akakuta wenyeji kwenye masinagogi huko, wakamvagaa kwamba unakuja kubadilisha sheria, unafanyaje? Lakini na wewe ndugu yangu, jua kwamba wamo wenyeji, lazima uishi katika maisha ambayo yanamtukuza Mungu, ambayo yanaleta utukufu wa Mungu mbele zako. Wakikuona wasema hakika huyu ni mtumishi wa Mungu. Naomba tusimame. Naomba kiongozi wa sifa, unaweza ukaimba wimbo wa kuabudu hapa. Kila mmoja ndani ya moyo wake tafakari maisha unayoishi. Je, wewe hauambatani na tabia za wenyeji? Huambatani tabia na za Wanikolai wewe? Kama unaona kabisa kuna mambo yamepungua mbele yako, yupo mtumishi wa Mungu mahali hapa, utapita uwekewe mikono ili upate nguvu ya kuendelea, kama vile Elia alipochoka akalala chini ya mletemu, lakini kunguru akamletea chakula, akala, akashiba, akapata nguvu ya kwenda mbele siku 40. Siku 40 akaenda, siku 40 akaenda, Haleluya. Unaweza ukapita mbele, wewe unaona kabisa, fikiria maisha yako unaoishi, unaona kabisa hapa kuna mapungufu, wala usiogope, wala usiogope, Mungu yupo kutengeneza. Damu ya Yesu.
Unitangulie Bwana, ninatamani kufika. Unitangulie Bwana, ninatamani kufika. Yesu.
Bwana kutangulia asubuhi ya leo, lakini Bwana anataka uje wewe mwenyewe, sio kwa kulazimishwa. Wewe mwenyewe useme, Bwana, maisha yangu nayajua. Mimi siwezi kuyajua maisha yako, wala askofu hayajui maisha yako. Anayejua maisha yako ni Yesu aliye hai. Hakika tunaishi kama wenyeji, ndio maana kwamba ipo nafasi, ipo nafasi asubuhi ya leo utiwe nguvu ya kuendelea kushinda. Bwana yuko tayari kukutangulia. Bwana yuko tayari kutembea na wewe kuanzia leo. Bwana yuko tayari kukurekebisha kuanzia leo. Chakula kipo mahali hapa cha uzima tele. Bwana yuko tayari.
Hebu inua mikono yako miwili juu,
Basi watu wote walioko nyuma inueni mikono juu.
sema: Ee Mungu Baba, nimesikia neno lako. Ulimwambia Musa awaambie wana wa Israeli wasiige tabia za wenyeji watakaokuta, na neno lako katika Efeso na Wafilipi linasema wenyeji wetu uko mbinguni. Ninaomba unisamehe, ninaomba unitakase, nisifanane na maisha ya wenyeji, watu wa dunia hii. Neno hili Bwana linisaidie ili nienende na wewe. Tuangalie baba zetu waliishije. Nashukuru Mungu kwa kunanipenda, umenikemea na umenirudi. Ninaamini nitaishi kama msafiri, si kama mwenyeji. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Weka mikono kwenye kifua chako, anza kuomba, anza kukiri
Akuongoze katika jina la Yesu.
Baba, nakushukuru, leo imetukumbusha tusisahau kuishi kama wenyeji wa dunia hii.
Rika sita. Wewe ni Bwana uliye hai, wewe ni Mungu mwenye nguvu. Kwa jina la Yesu Kristo, kila roho iliyo kinyume, roho za wenyeji na
Neema yako tuweze kuishi maisha
Ee Bwana,